Ula, aljuz'u al-awwal, aljuz'u al-awwal, Ali Aljarimi wa Mustafa Amin, taalifu Ali Aljarimi wa Mustafa Aminu. Chini kabisa kumeandikwa Markazu Ibn Jazmi. Ulimi uupe kazi, usiuhurumie ulimi, kwa sababu kila herufi moja ndani ya kinywa ina mahala pake pa kutokea. Herufi hazitoki sehemu moja humu kinywani, kila herufi ina sehemu yake inapotokea, sio? Sasa ili usome vizuri kihodari, lazima ulimi humo ndani ucheza naye, unakwenda huku haraka, unarudisha huku. Ukiuhurumia huwezi kutamka, huwezi kutamka. Sasa maana yake nini? Anasema annahu alwadhihu, maana yake nahau yenye kuweka wazi. Annahu alwadhihu maana yake nahau yenye kuweka wazi. Fi qawaidi lughati alarabia, katika kutaja kanuni za lugha ya Kiarabu. Annahu alwadhihu, nahau yenye kuweka wazi. Fi qawaidi lughati alarabia, katika kutaja kanuni za lugha ya Kiarabu. Li madarisi almarhalati alula, ni kwa ajili ya madrasa za hatua ya kwanza. Hatua zipo nyingi, sio? Yani ndio sema ni hatua za ngazi ya kwanza. Li madarisi, kwa ajili ya vyuo, kwa ajili ya madrasa. Madarisu ndiyo uwingi wa neno madrasa. Semeni madrasa. Madrasa ni moja, ni ndio mufradi. Zikiwa nyingi unatumika uzani unaoitwa sighatu muntahi aljumui. Semeni sighatu muntahi aljumui, sighatu muntahi aljumui, sighatu muntahi aljumui ni tamko la mwisho wa wingi, sio? Tamko la mwisho wa wingi. Tamko la mwisho wa wingi ni nini? Ni kwamba jina hilo lililoingia kwenye tamko la mwisho wa wingi liwe na herufi tano au herufi sita. Liwe na herufi tano au herufi ngapi? Sita. Ikiwa ni herufi tano, zinaanza herufi mbili, ya tatu lazima iwe alifu. Zinaanza herufi mbili, ya tatu lazima iwe alifu, halafu na halafu zimalizikie mbili nyingine. Uzani wake unatamkwa mafailu. Semeni mafailu. Ukisema mafailu, kuna herufi mbili, kuna mimu, kuna nafe, alafu ya katikati ni alifu, mafaa, sio? Alafu ilu. Hii inaitwa sighatu muntahi jumui. Au wizani uwe ni herufi sita, mbili za kwanza ifuate alifu, halafu mwisho zimalizie tatu. Wizani wake ni mafailu. Semeni mafailu. Kwa hiyo kitu kinachoitwa sighatu muntahi jumui kina mizani mbili. Mizani ya kwanza mafailu, na mzani wa pili ni mafailu. Mnanielewa? Haya, tusaidiane sasa hivi. Mafailu ndio mizani. Mauzunu ziko tele. Msikiti ukiwa mmoja mnauitaje? Naam, mnaitaje? Ikiwa misikiti mingi mtaita vipi? Masajidu, ndio mafailu. Ile mafailu mauzuni ni masajidu, mimu na sin masa, aya tatu lazima alifu, masajidu, mwisho herufi mbili. Nanielewa hivyo? Sighatu muntahi aljumui. Hasa utapata masajidu. Mashariki moja, Mashariki moja inaitwa mashariku, inaitwa mashriku. Mola akasema walillahi al-maghrib, al-mashriq wal-maghrib. Walillahi al-mashriq, ni ya kwake Mungu mashariki na magharibi. Mashariki ndo wapi? Makano shuruki shamsi, yani pale linapochomozea jua pale ndo panaitwa mashriku, sio? Na jua halichomozi mahala pamoja kila siku. La, leo litachomoza hapa, kesho litachomoza hapa, kesho hapa. Yani maeneo ya kuchomoza jua huku mashariki sio moja, yako mengi. Sasa mashriku ni moja, ikiwa nyingi mnaita mashariku. Rabbu samawati wal ardi wa ma bainahuma wa rabbul mashariqi, asema Mungu, na Mungu wa mashariki nyingi. Usizingatie mashariki kuwa ni upande tu, kuna pande za dunia, kuna mashariki, kuna magharibi, kuna kaskazini, kuna na kusini. Mashariki inaitwa mashriku, magharibi inaitwa maghribu, kaskazini inaitwa shimalu, sio shamalu, semeni shamalu, na kusini kunaitwa janubu, semeni janubu. Sasa mashariki ndio namna ya kuelewa, ni upande. Unasema amekwenda upande wa mashariki, lakini kwa maana yake neno mashriku ni makanu shuruki shamsi. Semeni makanu shuruki shamsi, ni mahala linapochomoza jua, ndio panaitwa mashriku. Kwa kuwa jua halichomozi pale pale maisha, linachomoza sehemu tofauti. Linatoka hapa leo, pengine kesho litachomozea hapa, pengine ni hapa. Sasa hii haitwi mashriku, inaitwa mashariku. Sawa, ndio ile mafailu sighatu muntahi jumui. Kwa hiyo kuna masajidu, kuna mashariku, au sio? Masajidu, asante baba, kwa sababu kuna na masajidu, unanielewa hivyo? Kuna maaribu. Maaribu, maa ni mimu na hamza na alifu, maaribu na ni malengo, maaribu ni malengo, sio madhumuni. Tunaelewana hivyo? Sasa hapa tumeambiwa hii ni nahwu wadhih, nahwu ya kuweka wazi, fi qawaid al-lughati al-arabiyya, katika kutaja kanuni za lugha ya Kiarabu. Limadarisi, unaona hiyo madarisi ndio sawa sawa na masajidu, ndio sawa sawa na mashariku, unanifahamu? Ndio sawa sawa na maaribu, ni sighatu muntahi aljumui. Kwa hivyo hiki kitabu ni kwa ajili ya madrasa nyingi, vyuo vingi, lakini vyuo vyenyewe sio vya elimu ya juu. Lilmarhalati alula, vya daraja la kwanza. Unaona sasa mnavyoanza juu, mnaanza vizuri, yani mnaanza ngazi ya kwanza, sio tu unakukuta umefika huko juu hajui hata ulipanda vipi. Huyu unajulikana sasa, daraja la kwanza, la pili, unakwenda juu. Ni wanafunzi wangu, mnaelewa? Aljuzu awwal, juzu ya kwanza, yani volume number 1, hii ni juzu ya kwanza. Kitabu hichi kina juzu 3 kwa 5. Hizi juzu za daraja la kwanza ziko hizi tatu za idadi, yani za msingi. Halafu takuja nahul wadhi ya thanawia, yani ya sekondari, nayo ni juzu 2. Kwa hiyo vitabu hivi mtasoma vitano. Kikiisha hiki kitakuja cha pili, juzu ya pili, kitakuja cha tatu, juzu ya tatu. Ikiisha juzu tatu za idadi, taingia juzu 2 za thanawi. Sasa unaona kazi imekuwa ndefu, si Mungu atusaidie? Mungu atupe nguvu, na palipo na nia pana njia. Nia ikiwa madhubuti, wallahi msaada wa Mungu upo, upo. Taalifu, utungo, utungo. Alafa yualifu taalifa, utungo, yani hadha taalifu, huu ni utungo. Kwa sababu ni taalifu kwa mwanzo zamani utajua kama ni khabarun limubtada'in mahdhuf, takdiruhu hadha taalifu, huu ni utungo wa nani? Ali Jarim. Mmoja anaitwa Ali Aljarim katunga, na mwingine ni Mustafa Amin. Yani kimetungwa na watu wawili ndio watunga kitabu hiki. Kinapopatikana ni Markaz Ibn Hazmi linashri watawzii, ni kituo kinaitwa Ibn Hazmi Linnashri, kwa ajili ya kueneza, kusambaza, watawzii na kugawa. Ibn Hazm mnapajua ni Mtoro. Mtoro pale kuna duka kubwa la vitabu linaitwa Ibn Hazm. Hata leo ukienda utakikuta. Jamani, hayo ndio yaliyoandikwa kwenye cover. Hayo maneno ndio maneno ya kwenye nini? Usiingie ndani wakati hujui hapa pameandikwaje. Utakuja kuangushwa na hapa. Watakuja watu wa kuangushia hata kabla ya kuingia ndani. Tunafungua kitabu. Qulu hai, bismillahir rahmanir rahim. Allahumma inni aftahu hadha alkitab wa as'alu Allah albaraka fi kulli bab. Haya, tufungue sasa kitabu. Hapo mlipofungua kitabu, mkono wenu wa kushoto kuna maelezo. Maelezo hayo ndiyo yale yale yapo huku nyuma ya kava mwanzo. Kwa kuwa tumeyasoma hapa, naendelea, nayaruka tena. Tushasoma huku mwanzo na nikiamini tumeelewana, tunaendelea sasa, tunafungua tena ukurasa unaofuata. Mnafahamu? Ukurasa ulioandikwa kwamba ni ukurasa wa pili, uruke, na sababu ya kuuruka nitakwambia. Ukurasa wa tatu pameandikwa mukaddima, sio mukaddima, na ukurasa huo nao uruke. Kwa nini? Nitakwambia. Ukurasa wa nne uruke, sababu ipo, nitakwambia. Halafu kuna ukurasa wa tano. Ukurasa wa tano pia fungua, uruke. Nini sababu? Nitakwambia. Alafu ukurasa wa sita na wenyewe uache, sababu yake nitakwambia. Naelewa? Hizi kurasa tulizoziruka zinaeleza maneno asilimia kubwa yaliyomo ndani ya kitabu. Zinaeleza kurasa hizi mpaka nasabu ya aliyetunga kitabu hiki. Zinaeleza kurasa huku mwisho nani na nani katika wasomi walokithibitisha kitabu hiki. Sio vitabu zamani vikitungwa vinathibitishwa. Hata leo usitunge kitabu ukaona umefanikiwa. Ukitunga kitabu peleka kwa wajuzi, ndio heshima. Nenda kwa mashehe, ndio jamani, mashehe, mimi nimetunga hivi, nimepata sawa. Watasema sawa, lakini kwa maandishi. Tunaelewana hivyo? Sasa haya sitaki yachukue muda wetu, nataka twende moja kwa moja kwenye somo, ndio lengo langu. Tunaelewana hivyo? Somo la kwanza kwenye kitabu hiki linaitwa Aljumlatul Mufida. Semeni hivyo,
Aljumlatul mufida, aljumlatul mufida, aljumlatul mufida.
rudieni tena, semeni mara ya tatu, Aljumlatul Mufida. Kiswahili chake, tafsiri yake, sentensi yenye kuleta faida. Ukisema aljumlatul mufida umekusudia sentensi yenye kuleta faida. Wasomaji, sentensi kwenye lugha ya Kiarabu ina majina mawili. Ina majina hayo majina, kila moja linamaanisha sentensi. La kwanza linaitwa jumla, sentensi inaitwa jumla. Semeni jumla, aljumlatu. Ukisema hadhihi aljumla, umesema hii sentensi, sawa? Sentensi inaitwa jumla. Ikiwa moja inaitwa jumla, zikiwa nyingi ondoa te. Aljumlatu, sentensi moja. Si kuna te, umesema aljumlatu. Ukiona kuna te ujue ni sentensi. Zikiwa nyingi usibabaike, wewe ondoa te, useme jumalu, semeni aljumalu, aljumalu. Ukisikia mtu kasema hadhihi aljumalu, maana yake hizi ni sentensi nyingi. Sentensi moja huitwa jumlatu, nyingi huitwa jumalu, sio jumalu. Jina la pili linaitwa tarkibu. Semeni tarkibu. Tarkibu pia ni sentensi.
Tarkibu ni sentensi moja, zikiwa nyingi uzani ni ule ule, sighatu muntahi aljumui, itakuwa kwenye wazni mafailu, sawa. Tarkibu ni moja, zikiwa nyingi ndo tarakibu. Semeni tarakibu. Sentensi nyingi. Ukisikia mtu kasema tarkibu, ujue anakusudia sentensi. Ukisikia mtu kasema jumla, anakusudia nini? Sentensi. Huku kwenye Kizungu, Waarabu na Waswahili wamekubaliana, wote wanatamka namna moja. Kizungu sentensi ndio inaitwa sentence, sio? Inaitwa bwana sentence. Ukiuliza shule tumekwenda sisi sote wengi wetu hapo, sio? Watakwambia what is a sentence, au sio? Sentence ni nini? Utamjibu anayekuuliza kwa kumwambia the sentence is a group of words that is expressed as a complete sense. Si utamjibu hivyo bwana? Wanaita sentence. Na Waswahili wanaitaje? Nisaidieni, mimi sio mjuzi sana. Shule Kiingereza tunaita sentence, au sio? Na mtaani Kiswahili tunaitaje? Sentensi. Kwa hiyo sentence ni Kiarabu, ni Kiswahili na Kizungu inaitwa yote sentence. Kiarabu inaitwa jumla au inaitwa tarkibu. Jumla ni sentensi na tarkibu ni sentensi. Jumla ni sentensi moja, zikiwa nyingi huitwa jumalu, unaondoa ile te. Na haya majina ya namna hii ambayo unabagua umoja na uwingi kwa te, majina ambayo unabagua umoja wake na uwingi wake kwa te, yanaitwa asmaul ajnas aljumuiya. Semeni asmau al-ajnasi aljumuiya, na huo ni wingi. Umoja utasema ismu jinsi jamii. Semeni ndio mjitahidi, ndio tunaanza tena. Hakikisha mdomo unataabika, ulimi usumbue huko ndani, usione dhiki, au sio? Sema ismu jinsi jamii,
Ismu jinsi jam'i.
sema asmaul ajnasi aljumuiya.
Asmaul ajnasi jumuiya.
Ismu jinsi jamii ni aina ya majina ambayo utabagua umoja na uwingi kwa te au kwa ya nisba. Ndio kama hapa sentensi moja inaitwa jumlatu, au sio? Aljumlatu. Zikiwa nyingi ndoa tetu, sema jumalu, sawa. Sisimizi mmoja, sisimizi mnamjua? Sisimizi mnamjua? Kizungu anaitwa ant mmoja, sisimizi anaitwa namlatu. Sisimizi anaitwa namlatu. Akiwa mmoja anaitwaje? Namlatu. Wakiwa sisimizi wengi ondoa te, sema namlu. Namlu sisimizi wengi. Na Qur'ani kuna sura nzima, suratu Namli, au sio? Suratu Namli. Wa hushira li Sulaimana junuduhu, hushira li Sulaimana junuduhu min al-insi wal jinni wat-tayri fahum yuzaun hatta idha atau ala wadi namli, ala wadi namli, walipita Suleimani kwenye jangwa la sisimizi wengi. Hasemi Mungu ala wadi namlati, walikuwa wengi, ala wadi namli. Qalat namlatun, aliongea sisimizi mmoja, ya ayuha namlu, ni sisimizi wenzangu wengi, alisema mmoja, nite qalat namlatu, huyu aliyowaambia ni wenziwe sisimizi wengi, kawaambia ya ayuha namlu udkhulu masakinakum. Si mnajua Qur'ani bwana nyinyi wote wajuzi hapa, msahafu mnaujua vizuri bwana. Kwa hiyo sisimizi mmoja namla tu, weka te. Kama ni wengi, kazi yako rahisi tu, ondoa te, mnanielewa? Nyuki mmoja, nyuki si mnamjua? Wazungu wanamuita bee, wazungu wanamuita bee. Nyuki mmoja anaitwa nahlatu, semeni nahlatu. Ukiona te ujue ni nyuki. Wakiwa nyuki ni wengi, ondoa te, sema nahlu. Nahlu ni nyuki wengi. Msahafuni kuna sura nzima, suratu Nahli, au sio? Wa auha rabbuka ila nahli an ittakhidhi min aljibali buyuta wa min ashjari wa mimma ya'rishun thumma kulu min kulli thamarati fasluki subula rabbika dhulula. Ndio amesema Mwenyezi Mungu Mola wetu, Rabbuka ila nahli, nyuki wengi. Sasa majina yako mengi sana. Shajaratu ni mti mmoja, shajaratu ni mti huu mmoja. Ikiwa miti mingi toa te, sema shajaru. Shajaru ni miti mingi. Hapa tunaelewana bwana? Tunaambiwa aljumlatu almufida, semeni
الجملة
aljumlatu almufida,
الجملة المفيدة.
sentensi yenye kutoa faida. Mtu akizungumza huwa anatumia sentensi, na msio na wasiwasi, sentensi ziko aina nyingi kidogo, sawa? Huko kwenye kizungu kuna sentensi chungu mzima, au sio? Ehe, kwenye kizungu na mlosoma na mimi kizungu tunafahamiana hapa. Sentensi kwenye kizungu kuna statement sentences, kuna interrogative sentences, kuna exclamation sentences, sio? Ehe, kuna sentensi aina nyingi, lakini huku sentensi ni aina hizi. Tunaposoma hapa kwenye Kiarabu sentensi ni mbili tu. Ya kwanza inaitwa aljumlatul ismiya. Semeni aljumlatul ismiya.
الجملة الاسمية.
Aljumlatul ismiya,
الجملة الاسمية.
hiyo aina ya kwanza. Aina ya pili inaitwa aljumlatul fi'liya.
الجملة الفعلية.
Ndio aina mbili tu za sentensi, sawa? Halafu kuna kitu kinaitwa shibhu jumla. Semeni shibhu jumla. Shibhu jumla, yaani kuna kitu kinafanana na sentensi lakini sio sentensi. Shibhu jumla pia ni mambo mawili, ni jari na majururi na dharfu. Na sasa tafadhali msizidi kwenda chumbani huko, tubakini hapa sebuleni ili tuelewane. Nimesema aljumlatu maana yake ni nini? Sentensi, sio? Aha. Na ukiona kuna te aljumlatu ujue sentensi ngapi? Ukiona tumeondoa te tukasema aljumalu ujue sentensi ngapi? Tunaelewana bwana kama hivyo? Tunaelewana kama hivyo ndo sawa. Sasa sentensi ili iitwe sentensi sawa, lazima iwe na faida. Yule unayemuelezea, si unaongea na mtu kupitia sentensi, au huyu anayeambiwa ambaye anaitwa mukhatabu awe anafaidika na kile unachomwambia. Ukiona maneno yako yanakwenda na anayeambiwa hajafaidika, hajaelewa kitu, hiyo haitwi maneno. Mnanielewa? Ni kama sasa ukisema hivi, laqad hana waqtu al-maghribi, semeni hivyo. Muinue sauti niwasikie, tusikiane, kwa sababu kuna mwingine anaruka ukuta hapa, anangoja mwenzie akisema la pili, anaongeza la tatu, huku nyuma alinyamaza. Hiyo ni kuruka ukuta. Tusiruke ukuta. Semeni laqad hana waqtu al-maghrib, unganisheni laqad hana waqtu al-maghrib.
لقد حان وقت المغرب.
Ndio nini? Ni kusema umeingia wakati wa magharibi, umeingia wakati wa magharibi. Laqad hana waqtu al-maghrib. Na unaruhusiwa hapa kwenye maghrib, chukua kipindi chote ukiingize hapo, sio lazima ushike maghrib. Tafadhalini usishike neno moja kwenye darasa ukaletea mfukoni tena ndio ukabaki nalo maisha, sio? Unanielewa? Huyo ni mwanafunzi mzazi, unaweza kuzalisha. Ni kama wale wanaopigana pigana ugomvi, wakikufundisha bwana, sikiliza, ukimpiga mtu ngumi ukafanya hivi ukampiga ngumi ataumia, au sio? Hasa mwanafunzi bora habaki na huu taratibu, anajaribu kuzalisha, nikipiga hivi, kwani nikigeuza nikafanya hivi haumii? Nikipeleka huu mkono nikapeleka kidole kimoja tu jichoni hapa, kimoja tu kwa nguvu, haumii. Kuwa mwanafunzi mzalishaji. Ukisema laqad hana waqtul maghribi, ujue ikifika isha utabadilisha, utasema laqad hana waqtu al-isha. Ikifika dhuhuri utabadilisha, utasema laqad hana waqtu dhuhuri. Ikifika alasiri utabadilisha, utasema laqad hana waqtu al-asri. Uking'ang'ania tunavyosema hapa laqad hana waqtu al-maghribi, ndio umeweka mfukoni, utawaambia watu saba mchana laqad hana waqtu al-maghribi, mchana. Inaeleza ndio tuelewane. Uwe unakuwa msomaji unayeweza kuzalisha, sio? Aljumlatu mufida.
Sentensi yenye kuleta faida. Sasa sentensi hapa kuna mifano imewekwa ya sentensi yenye faida na ni mifano sita. Mifano sita. Semeni na mimi kuanzia sasa hivi. Neno la chini limeandikwa al-amthilatu, semeni.
Al-amthilatu.
Ndio. Al-amthilatu,
Al-amthilatu.
mifano. Kwenye neno hili kwa uzani wa hivi, mfano mmoja huitwa mithalu. Ukiwa mfano mmoja unaitwaje? Mithalu. Ikiwa mifano mingi inaitwa amthila. Sawa? Inaitwa vipi? Na hii inaitwa jamu taksiri. Inaitwa jamu taksiri. Na tutaeleza hapa jamu taksiri ni nini. Sasa mifano ni hii sita. Semeni na mimi. Albustanu jamilun.
Albustanu jamilun.
Upe dhiki ulimi. Sema albustanu jamilun.
Albustanu jamilun.
Bustani ni nzuri. Semeni namba mbili, ashamsu talia.
Ashamsu talia.
Ashamsu talia.
Ashamsu talia.
Shamma aliyun warda.
Shamma aliyun warda.
Shamma aliyun warda.
Shamma aliyun warda.
Qatafa Muhammadun zahra.
Qatafa Muhammadun zahra.
Qatafa Muhammadun zahra.
Qatafa Muhammadun zahra.
Yaishu samaku fil ma'i.
Yaishu samaku fil ma'i.
Yaishu samaku fil ma'i.
Yaishu samaku fil ma'i.
Yakthuru an-nakhilu fi Misra.
Yakthuru an-nakhilu fi Misra.
Yakthuru an-nakhilu fi Misra.
Yakthuru an-nakhilu fi Misra.
Kwenye kujua sentensi yenye kuleta faida inakuwaje, ndio kaleta mifano hii sita. Hii mifano sita ndio mifano ya sentensi yenye faida. Ukisema albustanu jamilu, maana yake bustani ni nzuri. Neno bustani maana yake ni bustani. Sawa? Bustani lina majina mawili. Bustani linaitwa bustani na bustani linaitwa hadika. Bustani huitwa bustani, halafu pia huitwa hadika. Hadika. Uwingi wa bustani ni kusema basatinu. Semeni basatinu. Kama mna kumbukumbu, basatinu ndio sighatu muntahi jumui, ni mafailu. Basatinu ndio mafailu, bustani nyingi. Hadika ni moja bustani, lakini wingi wake ni hadaiku. Semeni hadaiku. Mwenyezi Mungu anasema inna lilmuttaqina mafaza. Endeleeni. Umeona kazi hiyo? Hadaika wa a'naba. Waliomcha Mungu wana mahala pa kufanikiwa, makano alfawz. Wanafanikiwa kwenda wapi? Hadaika wa a'naba, kwenye mabustani na mizabibu. Mungu akutie inshallah mabustanini huko. Unakaa kwenye mabustani milele, sio nyumbani kwako hapa. Nyumba yako imeangaliana na choo cha mwenzako, yaani ukifungua mlango unafesi mtu yuko chooni huko. Na pengine anakuona anakuja. Sasa pengine choo kingine ni mlingoti, wengine tunavyo nusu mlingoti, inabidi ufanye mambo yako umeinama inama, ukiinuka tu jamaa kule washakuona. Na kama uhuni ni mwingi, jamani, kaeni mbali, ndio na shughuli zangu huku, maana mnaonana. Mnaonana. Peponi sio hadithi za hivyo. Peponi ni hadaika wa a'naba, ni mabustani na mizabibu. Halafu kuna matende, kuna na kila unachokitaka. Ya subhanallah, peponi unapewa unachotaka. Lakum fiha ma tashtahi anfusukum wa lakum fiha ma tad'una nuzulan min ghafuri rahim. Peponi utapata kinachotamaniwa na nafsi yako. Yaani ukitamani sasa hivi mwanamke mara kashafika alikotokea wewe, achana naye, kashafika, utaka alikotokea, utaka afike. Sasa hivi natamani hapa nipate biru aini. Biru aini unajua? Biriani.
Ukitamani biriani, mandi, mara moja ishafika. Lakum fiha ma tashtahi anfusukum, na huna unachotaka kikachelewa kufika. Unaona maisha hayo sasa. Sasa hivi hapa mmekaa mna mambo mengi ambayo mnataka na wala hamjui mtayapata wapi. Hapa kuna mtu ana tamaa, akianza kueleza tamaa zake itafika kesho, mtu mmoja, lakini wala hajapata, anahangaika tu mpaka leo maskini. Yuko mtu hapa tamaa yake hasa kashachoka kukaa Buguruni, au sio? Amechoka kuishi kwa, anatamani kukaa wapi bwana, mimi ningepata Masaki pale kidogo, anataka Masaki, lakini atafia Buguruni huko, Masaki hajafika. Afika Masaki. Mwenyezi Mungu atufurahishe inshallah. Albustanu jamili, bustani ni nzuri. Ashamsu talia ni asubuhi, jua linachomoza. Ukisema shamsu talia maana yake jua linachomoza. Shamma Ali warda, Ali amenusa uwaridi. Shamma Ali wardatan, Ali amenusa uwaridi. Katafa Muhammadun zahrata, Muhammad amechuma ua. Katafa Muhammadun zahra, Muhammad amechuma ua. Yaishu samaku fil ma, samaki anaishi kwenye maji. Samaki anaishi majini. Yaishu samaku fil mai, samaki anaishi kwenye maji. Ukiwakuta samaki wanapita pita mtaani humu vichoroni kwenu, unaani kutoka hapa Buguruni vichoroni unakutana na samaki watano wanakwambia salamu alaykum bwana, utakaa utakimbia. Samaki anakaa kwenye maji. Yakthuru nakhilu fi Misra, inazidi inazidi inakithiri mitende kule Misri. Yakthuru nakhilu fi Misra, inakithiri mitende kule Misri. Wanafunzi wenzangu, hii yote ni mifano ya kitu kinaitwa aljumlatu almufida, sentensi yenye kuleta faida. Ukimwambia mtu albustani jamili, bwana, hii bustani nzuri kweli, hajafaidika, hajapata faida. Faida uliyompa ni kumwelezea uzuri wa bustani. Alifadatu allati hiya mawjudatun fil jumla ikhbaru an jamali bustani, ni wewe umempa mtu taarifa ya uzuri wa bustani, sikashafaidika. Ukimwambia mtu ashamsu.